Haiwezekani, yaani mimi nishahangaika tafuta hela, tafuta hela. Alafu sasa hivi hata kurejesha hamna. Sijui nipigie simu huyu. Sijui nipigie mwache. Tajua cha kufanya tu. Kwa anijui. Unajua jamani, mtumie meseji kwanza. Huyu dogo huyu anijui huyu. Yaani kuanzia leo nataka nimnyang'anye hiyo gari. Haiwezekani. Mimi nahangaika kutafuta pesa afu dogo wiki nzima hajaleta hata 100. Ah, service ya kwangu, kila kitu cha kwangu. Jasi. Njoo. Hem, chukua begi langu chumbani afu niletee laptop nipige hesabu hapa. Dogo anataka kunichanganya. Asante. Dogo huyu. Hesabu kwanza hapa.
Asi jamaa wangu. Hasa hapa kama huyu jamaa ameamua kurania kupyanga hapo kazi kwake. Mimi hii hapa. Ila nimeumia mguu. Ila kama nimeumia mguu wa kushoto ni inaashiria kwamba hapa mimi nimeshapata kazi kama hapa. Nijiweke safi safi kwa mabaki hapa. Kiingia bosi hapa asiniongeleshe chochote kulaleki au sio nini na au sio mwanangu. Kumabaki hadi hapa no nyama huu kumabaki. Mungu asante. Sasa ndo nimefika sasa hapa. Nitakiwa niende nikiwa nimeshajirekebisha. Sasa hapa kifika pale, yani ni mipango mikakati. Odi bosi.
Yes, karibu. Karibu njoo kae hapa.
Asante.
Kaa hapo. Bwana Jordan, karibu.
Asante sana.
Mimi nimekuita hapa kwa sababu huwa nakuona hizi kazi za kuendesha endesha magari na kuonaga unazifanya.
Ah, ni kweli.
Maana hapa kuna kijana ambaye nilimkabidhi ile gari. Mpaka sasa hivi nina wiki moja hajaleta hela, hajaleta hata 100, hata kuniambia bosi labda kuna changamoto hivi na hivi, hamna. Umeona? Sasa mimi nimekuita hapa ili sasa nikuulize kama unaweza mimi nikukabidhi hiyo gari. Hiyo kazi unaiweza?
Bosi. I mean mimi ulishawahi kuniona mimi naendesha. Mimi ni mwenyeji kwenye vitu kama hiyo. Hiyo kazi naiwezaga.
Sasa mimi ninachokitaka ni kwamba mtu nikimpa kazi arejeshe kweli kwa wakati.
Ndio.
Na kama kuna changamoto tunaambizana. Sisi si ni binadamu bwana. Sasa unavyopewa kitu na mtu na yeye kuna mipango yake anaipanga. Najua kabisa kwamba baada ya wiki kuna kitu nataka nikifanye.
Ni kweli.
Sasa mtu unakaa na gari ya mtu bado service ni mimi.
Ndio.
Yaani yeye pale ananunua mafuta tu.
Ndio.
Vitu vingine vyote ni mimi. Gari ikiharibika napigiwa bosi.
Sawa.
Sasa inatakiwa nikupe hiyo gari.
Ndio.
Subiri ndani ya hizi siku tatu tatu hivi zinazokuja.
Ndio.
Nifanye mawasiliano naye huyo kijana, niletee ufunguo hapa.
Sawa.
Tutaenda uiangalie kama kuna service kidogo nitengeneze ili nikupe gari kwa nini vizuri. Na wewe sikupe ukaenda kule ukaanza kuniambia ah, bosi nimepewa gari nitakupa gari ikiwa vizuri. Mimi ninachokitaka ni uaminifu.
Ndio.
Kwa mwaminifu tutafanya kazi vizuri.
Ndio.
Mimi yangu ndo hayo.
We nenda tu, mimi nitakupigia simu. Huyo kijana akishaleta funguo nitakupigia simu tena tuiangalie, nikukabidhi gari, sawa?
Sawa bosi, nashukuru sana.
Okay, poa.
Nashukuru sana.
Hamna shida.
Asante.
Haya.
Haya haya.
Hamna shida.
Haya, tutaonana tena.
Okay, poa.
Haya.
Haya, asante.
Haya maisha haya jamani, mbona kama vile naishi ulimwengu ambao haueleweki. Hii gari mbona huyu jamaa kweli niliyempata ileta salama, maana nasikiaga napiga tungi kweli yani. Nani tena ananipigia huyu? Bosi. Ah, bosi. Shikamoo. Ah, sawa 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 sawa. Haya bosi wangu, nakuja tu sasa hivi hapo, nakuja sasa hivi. Ah, gari kuna sehemu huko. Ah, nakuja tu, nakuja tu, nakuja tu bosi wangu. Nakuja nitakwambia. Ah, bosi wewe. Naam naam. Ah, ndo niko nakuja. Amna gari sina, gari sina. Kuna sehemu huko kuna bwana fulani nilikuwa nimempa hapa tumetumia ila iko salama bosi wangu.
Umesema gari hauna?
Ah! Amna bosi wangu, amna. Ah. Sasa amekata tena sasa. Hapa si kimbembe sasa jamani. Hey.
Huyu kijana huyu hivi ananitafutia nini huyu? Kijana huyu nitakachomfanya huyu hata nisahau katika maisha yake. Yaani mimi